Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo tunaendelea na geography form 3 mpaka form 6. Topic ambayo tulishaanza nayo tunasema ni photography, reading and interpretation. Kama umepitwa na ile toleo la kwanza au ile tulipoanzia, NIKUOMBE utaitazama kwenye description hapo chini. Lakini leo tunaenda mbele zaidi kwa kuangalia kitu tunasema ni photography interpretation. Pale mwanzo tulianza na introduction, leo tunaingia kuinterpret sasa, kwa maana ya kwamba kuidadavua picha au tuseme ni kama kuanza kusolve maswali sasa, au kuanza kuangalia baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu. Tunasema content. Kwanza kabisa, mfano picha kama hizi hapa ambazo tunazo hapa, unatakiwa sasa uitambue, ujaribu kuielewa na kuona ni usione tu kama hizo picha, lakini kuna vitu vingi vya kujifunza katika picha hiyo. Kama anavyotolewa maswali, basi kuna haja ya kuyajibu maswali hayo, kwamba lazima ujue jinsi ya maswali yanavyojibiwa, na ndio kitu ambacho mimi leo na wewe tunaenda kukitazama. Kwa mfano kama hii picha, lazima ujue jinsi gani ya kujibu maswali. Kwa hiyo kimsingi tunaenda kuangalia, kwa mfano unaulizwa types of the photo, lazima ujue maana ya photo ambazo, yani type gani iko hapo, like lazima ujue relief, tukisema general appearance of the area, lakini lazima utambue factors or for the town grow. Kwa mfano mji kama huu hapa, sababu zinazopelekea huu mji ukue ni zipi, lazima uzijue. Kwa hiyo katika content ambayo tutaenda kutazama katika hii photograph interpretation, kitu cha kwanza tuta identify types of the photos, kwamba tutambue kama ni picha. Kitu cha kwanza, picha hii ni aina gani ya picha. Lakini cha pili tutaenda kutazama, tuta describe features, kwamba katika picha kuna feature mbalimbali zina disappear, zina appear pale, lazima ujue ni features zipi hizi. Lakini cha tatu tutaenda kutazama relief and the description. Relief description, tuta describe, sorry kwa kelele, tuta describe hizo relief, lakini tutahitajika ku identify time. Lazima tujue picha imepigwa muda gani na factor which have been contribute. Kama ni mji, sababu zilizofanya ule mji ukue ni zipi, lazima tuzijue. Lakini pia tutakuja tutazame, tutasuggest economic activities, kwamba katika picha fulani shughuli za kiuchumi ni zipi zinaweza kuchukua nafasi katika eneo lile. Sasa tunaenda kuanza kwa kuangalia au kuidentify types of the photo, kwamba tumeshasema kuna ground, kuna oblique, kuna eye oblique. Bahati mbaya sijawahi kuona mtihani uliotungwa kwa maana ya aerial, ndio maana sijataka kuizungumzia. Sasa tuanze kama endapo paper au picha ni ground, if is ground level, na kuonesha evidence zitakazokuambia kwamba hii ni ground. Ya kwanza, ile picha inakuwa taken from the ground, yani ukitazama unagundua kabisa huyu aliopiga picha alikuwa amesimama katika ardhi, yani hakuwa katika eneo jingine. Hiyo tunasema ni ground. Object are large and clear shown, kwamba zile object au kile kilichopigwa kinakuwa ni kikubwa, yani muonekano wake ni mkubwa na kinaonekana vizuri, huwezi ukajiuliza huu ni simba au ni gari au nini. Lakini show only front view inakuwa inaonyesha mbele ya kile kitu, haionyeshi pande nyingine tofauti na mbele, umeona. Lakini pia tunasema sababu nyingine ya kuidentify kwamba ni ground, basi tunasema ile yani scale ya ile ya ground ina decrease from the forward to the back, kwamba kutokea mbele ni kubwa inaenda inapungua kuelekea mwishoni. Kwa mfano mtihani wa mwaka 2010 unaweza ukaona jinsi picha kama hii, mpiga picha anaonekana alikuwa amesimama, lakini kilichopigwa kinaonekana vile vile, anga pia linaonekana na zingine nyingi kama evidence ambazo zinathibitisha kwamba hii ni ground photograph. Kwa hiyo tukiacha hiyo sasa, kama picha imepigwa ni oblique, nitajuaje kama hii ni oblique? Ninakupa evidence kwamba ili utambue kwamba hii picha iliyopigwa ni oblique, kuna vitu kadhaa unabidi uwe navyo kichwani uvijue. Kwanza, photograph au photo taken from the sky, yani mpiga picha anapiga akionekana zaidi kwamba alikuwa angani, umeona, in specific angle, katika angle fulani, hiyo unajua hii ni oblique. Lakini it cover large area, inachukua eneo kubwa kiasi kwamba unaweza ukashindwa kujua kwamba huyu alikuwa amelenga kupiga kitu fulani au la, au unaweza ukakitambua kile kitu ambacho kilikuwa kimelengwa, lakini unaona imechukua eneo kubwa. Lakini it show top view and the side of an object, inaonyesha juu na pembeni, yani kona na juu kote kunaonekana. Horizon are seen, anga linaonekana kama ni eye oblique, lakini anga halionekani. Horizon are not seen in low oblique, katika low oblique anga halionekani. Hizi ndio evidence zitakazo kufanya wewe utambue picha kama ni oblique. For instance, picha kama hii hapa unaweza ukaona kwamba alopiga hajakanyaga ardhini, huyu ni mtu yuko juu na amelenga kupiga jengo au hayo maeneo. Kwa hiyo kwanza hii tunasema ni low oblique. Kwa nini ni low oblique? Kwa sababu anga halijaonekana. Haijalishi kwamba amepiga katika engo, lakini ni low oblique. Tunaposema top view and the side of an object inakuwaje? Maana yake top view tunamaanisha ni juu, kama hapa napozungushia katika kitu fulani kinaonekana, lakini engo tunamaanisha ni huku pembeni. Je, angalia high oblique, maana yake tumesema ni low oblique. High oblique na hii ni vile vile kwamba mtu yuko angani, lakini sasa muonekanaji wake kwamba horizon, anga linaonekana. Hizi ndio mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kutambua hizi types za photography. Asante sana.
Yes. Sasa tunaingia B kwa maana ya description of features. Features. Tunaposema description of features, tunasema kwamba in order to describe, yani ili uweze kudescribe features zinazopatikana katika photography fulani, kwanza you need to know parts of the photograph, kwamba ili uweze kuona feature mbalimbali zilizoko katika ile photo lazima uweze kujua kwanza part zake, na ndio maana tukasema katika hili kwamba photo has main three parts, kwamba picha ina part kuu tatu, ili kwamba utakapokuwa umezigawa katika zile part ndio utaweza kusema kuonesha hizo feature mbalimbali, ambao part ya kwanza tunasema ni foreground, part ya pili tunasema ni middle ground, lakini part ya tatu tunasema ni background. Tunaposema sasa kama ni foreground, hii ni sehemu gani katika ile photography yetu ambayo tunakuwa nayo? Tunaposema foreground, kama mpewa mtihani, ili uweze kuona foreground ni ile eneo ambalo linakuwa nearest to the camera, yule mpiga picha eneo linalokuwa limeanza naye pale ndo tunaliita ndio foreground. Lakini middle ground tunasema ni ile eneo linalokuwa katikati ya background pamoja na fore. Kwa hiyo kati ya background na foreground ndani humu ndo tunapokuta ni middle ground. Lakini mwisho kabisa tunamalizia na background ambao tunasema ni dead ones, kwani yale maeneo ya mwishoni kule mbali kabisa tunasema ni farthest from the camera. Hizi ndo sehemu kuu tatu za photograph. Sasa mimi nataka nikuoneshe kwa mfumo kama picha yetu itakuwa katika mchoro huu, kwamba ukishachora hivi maana yake utaweza kusema mfano kulia kuna kitu fulani itakusaidia kujua ni sehemu gani, na kama kushoto kuna kitu fulani itakusaidia kutambua kwa mfumo huo. Kwa mfano utakapokuwa umeitengeneza picha yako katika muonekano huu, hii maana yake kama kuna kushoto kuna feature, labda kuna mtu au kuna nyumba au kuna kitu fulani, itakusaidia kukielezea au kukitambua kwa urahisi. For instance, tunapochora maana yake tuna imagine kwamba labda hii ndio photo yetu. It means kama katika left foreground kuna feature fulani umeigundua pale, unaweza ukaindicate kwa mfumo wa kusema katika fore left side kuna kitu fulani, au labda katika center foreground kuna kitu fulani, au labda katika right foreground kuna kitu fulani. Maanake tunazungumzia hizi ndizo features zinazokuwa ziko katika picha yetu, au labda katika left middle ground au katika center middle ground kuna features mbalimbali ambazo unaziidentify pale, basi ndio hizo hizo utakuwa unataja kwa kutumia hizo location, au katika right middle ground, au labda katika left background, au labda katika center background na yenyewe unaweza ukawa kuna features, au labda katika upande wa right background ukagundua kwamba kuna nani. Kwa ujumla ni hizo hizo part ambazo unaweza ukazitumia, lakini sasa tunasema note features. Tunapozungumzia features tunamaanisha ni all things, ni vitu vyote vinavyokuwa vinaonekana katika picha, yaani haijalishi viwe ni natural au ni man-made, vyote hivyo tunaviassume kwamba ni hizo ni features. For instance, tunatumia hii picha ambayo ni moja ya photography ambazo zilipigwa kutoka juu na hii ni bandari ya Mwanza. Sasa tunaenda kuigawa hii part kama tulivyoonyesha hapo mwanzo kwamba kuna foreground, lakini kuna middle ground na tena kuna background, na kila moja ukishazigawa hivi utaweza kuona kugundua features mbalimbali katika kila part. Kwa mfano tukigawa hivi, maanake katika foreground utagundua kuna vitu gani na utaweza kuelezea katika fore kuna nini, maanake hapa ndio pako karibu na kamera ambapo tunapatemu kama ndio foreground, ambapo kuna features mbalimbali, unaweza kuna bandari, kuna vitu mbalimbali vinaonekana hapa. Lakini katika middle ground vile vile na kwenyewe kuna features mbalimbali ambazo ziko mahala hapa. Lakini vile vile katika background na kwenyewe kuna features mbalimbali ambazo ziko kule. Kwa hiyo utatumia mfumo huu kuweza kuelezea zile features ambazo ziko pale. Sasa tunaposema relief, swali nyingine likaje na kuuliza relief of the photograph. Tunapozungumzia relief tunamaanisha ni zile physical features, natural Na sio na not made by human being, ni sio zile ambazo zimefanywa na mwanadamu. It means ni vile vitu ambavyo ni vya Mungu mwenyewe. Kwa mfano tunasema kuna vitu kama milima, mountains, kuna valley na features zingine kama depressions na labda river, oceans, zile zote tunaziassume kama ndio relief, kwamba ni natural things. Lakini unapozungumzia man made features tunamaanisha kwamba ni vitu ambavyo vimefanywa na mwanadamu. Kwa hiyo katika features unaweza ukaona katika nini, kuna vitu ambavyo vimetengenezwa kibinadamu, lakini kuna features ambazo zimetengenezwa kwa maana ya Mungu. Kwa mfano include hizi highways, kuna bridge, airports, hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu, ni man made feature. Lakini zote man made pamoja na natural, zote hizi tunaziassume ni features ambazo moja kwa moja zinajumuishwa katika features. Isipokuwa ukiulizwa relief unataja zile ambazo unaziona ni natural zimetengenezwa.